Walosema hatuwezi na waje kututizama. Walisema uongozi kwetu hautosimama.
Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977 ni siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, na kila mwaka huadhimishwa ili kuendelea kuienzi siku hiyo. Mwaka huu inatarajiwa kuadhimishwa tarehe 29 mwezi wa kwanza. Mtazamaji, kila leo tunashuhudia mafanikio lukuki ambayo yamepatikana kutokana na uwepo wa chama hichi. Hivyo vijana wa CCM nao wa jimbo la Wawi kupitia wadi ya Wara wakaamua kufanya usafi katika shamra shamra hizi kwa ajili ya maadhimisho ya siku hiyo, ambapo kwa leo wameamua kufanya usafi katika skuli ya maandalizi Machomane na tawi la CCM la Wara. Mtazamaji, kwa kuanza na makala yetu hii fupi, hebu tuanze kwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Kusini Pemba, Seif Kasim Saidi, ambaye amesema kuwa Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikipambana katika kuwaletea maendeleo endelevu wanachama na wananchi wote kwa ujumla. Hebu tuanze kwa kumsikiliza. Aidha, amewaahidi walimu watatoa mashirikiano ya dhati katika kuhakikisha wanawachunga na kuwajenga vyema kielimu watoto waliopo skulini hapo pamoja na kutunza mazingira kwa salama. Si hayo tu, bali amewapongeza vijana wa CCM kwa kuwa na moyo wa kizalendo wa kujitolea na kuimarisha usafi katika maeneo mbalimbali.
Tunahitimisha au ni shamra shamra za kuzaliwa chama chetu cha Mapinduzi CCM. Tumefikisha miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Kusini Pemba kwa makusudi ulipanga ratiba zake kwa mkoa huu mzima, kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya wadi, ngazi ya jimbo na ngazi ya mkoa, kufanya shughuli mbalimbali. Wenzetu umoja wa vijana wa wadi hii ya Wara na Chama cha Mapinduzi kwa makusudi waliamua kufanya usafi katika eneo hili la maskani ya wazee Raza na skuli hii ya chekechea. Miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ni miaka mingi sana. Huo ni umri mkubwa sana. Nafikiri tumeingia ndani ya mfumo wa vyama vingi. Mumeiona juhudi ya Chama cha Mapinduzi kuitekeleza ilani yake ya Chama cha Mapinduzi. Mambo mengi yamefanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiletea maendeleo nchi yetu hii. Chama cha Mapinduzi Zanzibar kupitia rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, nafikiri mnaona mambo ambayo yanafanywa: kujenga mashule, kujenga hospitali, kujenga masoko. Hii ni kutafuta maendeleo, kuipatia maendeleo wananchi wakajisikia kuwa wako vizuri sana. Licha ya hayo, jinsi mnavyoona Chama cha Mapinduzi kinapambana kwa hali na mali. Changamoto ndogo ndogo zimo, lakini bila ya kumaliza miaka mitano hii changamoto hizo zitatatuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu nikasema hivyo, Chama cha Mapinduzi ndicho kinachosimamia serikali hii ya mapinduzi ya Zanzibar pamoja na Tanzania kwa jumla. Niwashukuru walimu kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, na mkajua kama Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho chama kilichoshika dola. Shamra shamra hizi bado tunaendelea. Kesho tuna umoja wa vijana tena, kesho kutwa tuna jumuiya UWT, kesho kutwa tuna wazazi. Yote ni kuhitimisha tu shamra shamra hizi. Ninachowaomba sasa, tunaomba tuendelee kama wenzangu walivyozungumza hapa. Kama muna jambo mashuleni, jumuiya ya wazazi, hii ndio shughuli yake jumuiya ya wazazi, kwa sababu katika kanuni yetu ya jumuiya ya wazazi shughuli zetu ni elimu, malezi na mazingira. Mwenyekiti amezungumza hapa. Na chekechea hizi zinasimamiwa na jumuiya ya wazazi wilaya ya Chake Chake. Sasa ninachowaambia, tutashirikiana na nyinyi walimu kuhakikisha Tunatoa wanafunzi bora, kuhakikisha kuangalia utoro wa wanafunzi. Lakini mashirikiano hayo tutashirikiana pamoja na kamati za skuli ili kuwajenga watoto wetu. Kuwajenga watoto wetu kwanza, kwa sababu sasa hivi kuna masuala ya udhalilishaji. Masuala hayo ya udhalilishaji yanatakiwa yasimamiwe, na kusimamia masuala ya udhalilishaji si kwa walimu tu, kama Chama cha Mapinduzi ndio wasimamizi wakuu, na hasa ukizingatia tulipokwenda katika uchaguzi, katika ilani yetu tulizungumza hayo, tutasimamia masuala yote. Kwa hivyo ninachowaambia na kuwathibitishia, kama mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa huu wa Kusini, tunaosimamia masuala ya siasa ndani ya mkoa huu wa Kusini, tumejipanga Chama cha Mapinduzi kuwaletea maendeleo wananchi, na tutafanya mikutano ya hadhara ndani ya majimbo, ndani ya matawi, mkoa, wadi, ili kupata maoni ya
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Chake Chake, Abdulaziz Omar Juma, amesema kuwa wameamua kuungana na vijana wa CCM waliomo katika wadi ya Wara katika kuyafanyia usafi maeneo hayo, ikiwa ni katika kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa kwa chama hicho.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai wa kuweza kulitekeleza hili kwa malengo mahususi ya kuadhimisha kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi ndani ya miaka 46 hadi kuzaliwa kwake hii leo. Sisi tumesema tuhitimishe kwa kufanya usafi katika maeneo haya mawili. Moja, eneo hili la skuli ya nasari ya vijana wetu, na hiyo ni miongoni mwa kazi zetu kwenye jumuiya ya wazazi tunaotakiwa tufanye kama ilani yetu ya umoja wa wazazi inavyotuongoza kwamba elimu ni msingi ambao unatakiwa tuusimamie kama sisi jumuiya ya wazazi, kuonesha kama ni malezi bora katika jumuiya yetu, lakini ni malezi bora katika chama chetu cha Mapinduzi. Kwa kuona hilo na umuhimu wa hilo, tumeona basi tushirikiane kuweza kufanya usafi katika maeneo haya ya hawa vijana wetu ambao wanajipatia elimu, lakini pia kufanya usafi katika eneo letu lile ambalo tunafanya shughuli zetu za kawaida za kichama. Mimi niseme na kushukuruni sana kwa uzalendo wenu ambao mmeuonesha vijana wenzangu, lakini wanachama wenzangu pamoja na viongozi wenzangu pamoja na walimu ambao nyote tumeshirikiana kwenye hili. Niseme kipekee Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa ujira mwema kwenye hili, na inshallah panapo mema basi Mwenyezi Mungu inakuwa anaingiza baraka zake, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na mshikamano huu ili aweze kutupa zile baraka zake ambazo tunazitarajia.
Hatukuishia hapo, sasa tumsikilize katibu wa Chama cha Mapinduzi wadi ya Wara, Rashid Ali Juma, pamoja na wenyeji wa wadi hiyo ambao ni mwenyekiti Rashid Solongo na katibu wake Salum Hamadi Abdallah. Nao walikuwa na machache ya kutuhabarisha katika eneo hilo ambalo limefanywa usafi.
Na hili ni juma la kwa kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo, kwa kushirikiana na uongozi wa vijana wadi pamoja na kundi la wazazi, tumeamua kufanya usafi katika sehemu mbili ambazo ni muhimu sana. Moja ni kutoa huduma katika skuli ya chekechea ambapo 99% wanasoma wanafunzi wetu watoto wadogo, ambao ni sehemu ya kutoa usafi huu kwa ajili ya kuwa pahala pazuri. Pili ni kutoa usafi katika maskani ya wazee iliyoko Machomane ili kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Kulikuwa na maadhimisho ya miaka 46 kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana, tumefanya kazi ya kutosha. Sisi nawashauri vijana wenzangu kwamba tujiingize na sisi katika Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama mama, hakifi wala hakitakufa.
Kwa vijana wenzangu nawahusia kwamba waje tushirikiane pamoja na pia tuazimisheni kwa pamoja.
Wana vijana au vijana wa wadi ya Wara kwa lengo na madhumuni ya kufanya maadhimisho ya shughuli yetu ya chama ambayo ni kufikia miaka 46 ya kufikia miaka 46 ya kilele cha shirikiana na sisi katika kuweka mazingira safi, kwa sababu usafi ni afya na afya ndiyo inahitajika kwa mwanadamu. Lakini pia shirikiana na sisi kufanya usafi kwa sababu ni kudumisha mazingira salama na kuweka mazingira safi ya muonekano mzuri. Ninawaasa pia wanachama cha Mapinduzi katika maeneo mengine, majimbo, wadi na matawi mengine, pia nao wafanye shughuli yoyote kwa ajili ya kufanya maadhimisho ya hii tarehe ambayo tunatarajiwa kufikia. Na pia si wao tu peke yao, hata wanachama au vyama pinzani, vyama rafiki pia nao na waasa washirikiane na sisi kufanya hili zoezi letu.
Jina naitwa Ali Amer Hamisi, ni mjumbe wa kamati tekelezaji ya mkoa wa Kusini Pemba. Leo hii nimekuja kwenye wadi yangu ambayo leo tarehe 25 mwezi wa kwanza tumekuja kufanya zoezi la usafi katika skuli ya maandalizi Machomane. Ni kwa sababu tunadumisha usafi kwa watoto, kwa sababu ni shule ya maandalizi, kwa hiyo tunawekea mazingira salama watoto. Lakini bila kusahau leo ni shamra shamra za kuadhimisha miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tupo hapa, tumeanza kwenye shule ya nasari, lakini sasa tunaelekea kwenye kusafisha tawi la Wara, ikiwa ni kama tawi mama katika jimbo la Wawi. Kwa hiyo ni sehemu ya sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi kuonyesha umoja wetu, mshikamano wetu, kwa sababu vijana ndiyo jamii na sisi tunateremka kwenye jamii ili kuonyesha jamii nini Chama cha Mapinduzi kimefanya na kipi kinahitaji kufanya, ili tuwe pamoja nao kwenye miaka inayofuata, ili kuonyesha mshikamano katika jamii yetu na Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika hatamu miaka hadi miaka mbele. Kwa hiyo sisi kama vijana tumeamua kufanya usafi huu katika shule ya maandalizi pamoja na tawi la Chama cha Mapinduzi ili tukuonyesha mwamko wetu wa kisiasa katika mkoa wetu wa Kusini na pia katika wadi yetu ya Wara.
Hata hivyo, mtazamaji, kwa sasa tumsikilize Sheha wa Shehia ya Wara, pia naye ana machache ya kutuhabarisha.
Rais wetu kuweza kutupa nafasi kama hii ya kuweza kukutana kwa ajili ya kufanya usafi katika maeneo yetu, kwani usafi ni jambo mojawapo lililokuwa linatusaidia sisi wananchi ili kwa ajili ya kuepusha maradhi mbalimbali.
Hata hivyo, mtazamaji, kwa sasa tumsikilize Sheha wa Shehia ya Wara, pia naye ana machache ya kutuhabarisha.
Walimu wenzangu na vijana wetu wa wadi ya Wara, tunashukuru sana walimu kwa kuja kutusaidia kwenye mambo ya usafi. Tena tunashukuru serikali yetu ya Zanzibar na rais wetu Dr. Mwinyi kutuwekea siku hii adhimu ya miaka 46 ya Mapinduzi, kutufanyia hii shamra shamra ya usafi. Tunawashukuru sana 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 sana, kutokana na sisi hapa walimu ni wanawake watupu na ni hafifu, kuja kutusaidia kutufanya usafi kama hayo, kufyeka fyeka madude hayo, sisi wanawake kwa kweli hatuwezi. Lakini leo vijana wetu wameweza kuja kutusaidia na kutufyekea na kutusafishia shule yetu yote. Tunashukuru sana sana sana. Tunawashukuru vijana wa Wara na viongozi wao.
Na hadi hapa tumefikia tamati ya makala yetu hii fupi. Ulikuwa nami Fatma Suleiman. Endelea kuangalia chaneli yetu ili upate kuhabarika na kuburudika kwa matukio mbalimbali. Asante.
Tulipotweka jahazi tumelivusha salama. Tulipotweka jahazi tumelivusha salama. Wenyewe